Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunaendelea tu kuambia Mungu ni asante. Tusimame kwenye njia zake Mwenyezi Mungu. Najua changamoto ni nyingi, lakini hii huduma ya kusali kama wana Padre Pio tusichoke nayo. Ni wito ambao Mungu ametuwekea katika mikononi yetu. Leo tunaenda kupata somo kutoka Wafalme wa Pili sura ni ya 10 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 11. Katika mji wa Samaria kulikuwa na wana 70 wa Ahabu. Yehu akaandika barua na kuzituma kwa watawala wa mji, kwa viongozi na kwa walinzi wa wana wa Ahabu. Barua yenyewe ilisema hivi: kwa kuwa mnao miongoni mwenu wana wa mfalme, kadhalika mnao farasi na magari, silaha na miji ya ngome. Mchagueni na kumtawaza mwenye uwezo zaidi kati ya wana wa mfalme, alafu mpige vita kwa ajili ya ukoo wa mfalme. Watawala wa Samaria waliogopa sana na kusema, tunawezaje kumpiga Yehu hali mfalme Yoramu na mfalme Ahazia hawakuweza? Kwa hiyo ofisa mkuu wa nyumba ya mfalme na ofisa mkuu wa mji wakishirikiana na viongozi wengine na walinzi wakampelekea Yehu ujumbe huu: sisi tu watumwa wako na tuko tayari kufanya lolote unalosema, lakini hatutamtawaza mtu yeyote kuwa mfalme. Fanya unavyoona vyema. Yehu akawaandikia barua nyingine akiwaambia, ikiwa kweli mko tayari kufuata maagizo yangu, leteni hapa Yezreeli vichwa vya wana wa bwana wenu, nivipate kesho wakati kama huu. Wana 70 wa mfalme Ahabu waliishi kwa viongozi wa Samaria ambao walikuwa walezi wao. Basi barua ilipowafikia, waliwachukua hao wana wa mfalme na kuwakata wote 70. Waliweka vichwa vyao vikapuni na kumpelekea Yehu huko Yezreeli. Kisha mtumishi mmoja akamwendea na kusema, vichwa vya wana wa mfalme vimekwisha letwa. Ndipo akaamuru viwekwe chini katika mafungu mawili kwenye lango la mji, alafu viache vikae huko mpaka asubuhi. Asubuhi yake akatoka akasimama na kuwaambia watu wote, nyinyi ni waadilifu. Angalia, mimi nilikula njama dhidi ya bwana wangu na kumuua. Lakini ni nani aliyewaua hao wote? Jueni ya kwamba maneno yote aliyosema Mwenyezi Mungu kuhusu jamaa ya Ahabu yametimia. Mwenyezi Mungu ameyafanya hayo aliyosema kwa njia ya mtumishi wake Eliya. Ndipo Yehu akaua jamaa yote ya Ahabu iliyokuwa inakaa Yezreeli, pamoja na maofisa wake na marafiki na makuhani wake. Hakumwacha mtu yeyote. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, wana wa Ahabu wanauawa. Tumsifu Yesu Kristo. Wana wa Ahabu wanauawa. Ahabu, neno la Mungu huwa linasema kwamba Ahabu, tulikuwa tujaipata mfalme ambaye alikuwa mkatili, ambaye alitenda maovu mengi kama Ahabu. Ahabu alitenda maovu mengi sana. Alitenda maovu mengi sana. Alifanya mambo mabaya kwa Mungu. Alitenda dhambi nyingi sana. Na cha kuharibu kabisa, alipooa kutoka nje, alikaribisha mke na miungu wake na miungu zake, hata na kuwajengea hekalu, jambo ambalo lilimkasirisha Mwenyezi Mungu kwa sababu aliinua miungu. Kwa sababu aliinua miungu kwamba miungu ndio iabudiwe, miungu ya mke wake ndio iabudiwe. Akaijengea nyumba miungu za Ashera na nini na nini, akaijengea. Hili ni jambo ambalo lilimuudhi sana Mwenyezi Mungu. Ahabu, kando na kukaribisha miungu katika ufalme wake na kutaka watu waabudu miungu, Ahabu aliwatesa pia watumishi wake Mwenyezi Mungu, manabii wake Mwenyezi Mungu. Aliwadhulumu. Aliwafanyia vitu ambavyo sio mzuri. Aliwadhulumu, aliwatesa. Manabii hawakupata amani. Manabii wa Mungu hata hawakupata amani. Ndio maana hata Obadia alikuwa ameficha manabii, alikuwa anawapelekea chakula kisiri, kwa sababu wangeonekana kwa Ahabu angewaua. Ahabu hata alimnyang'anya Nabothi shamba na mauaji yake, damu yake ikamwagwa, kwa sababu Ahabu alitaka shamba la Nabothi, na akafurahia kuchukua shamba akijua kwamba Nabothi ameuawa ili apewe shamba yeye afurahie. Nabothi amepewa shamba. Nabothi alinyang'anywa shamba akauawa. Walipanga kifo chake ili Ahabu akapata shamba akafurahia. Shamba la mizabibu, tamaa. Ahabu hakuwa anatosheka. Ahabu hakuwa anatosheka. Kwa sababu kama mfalme ako na mali mingi, ako na mashamba mengi, mbona uende tu kwa shamba ya mtu mdogo hivi? Mbona uende tu kwa shamba la mtu mdogo hivi, hata sio kubwa kulingana na mali ambayo tayari uko nayo? Jamani, watu wengine hawatosheki na mali katika mikono zao. Hawatosheki na vitu ambazo wanapokea. Wanataka wapate zaidi na zaidi. Wanataka wapate zaidi na zaidi. Watachukua hata kile kidogo ambacho uko nacho waongeze kwenye sahani yao.
Sahani ambayo imejaa tayari. Mambo haya yote yalikuwa chukizo kwa Mwenyezi Mungu. Yalikuwa chukizo kwa Mwenyezi Mungu. Yalivyokuwa chukizo kwa Mwenyezi Mungu, haikuishia hapo. Kuna mambo yalifanyika. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna mambo yalifanyika. Tukisoma Wafalme wa Kwanza sura ni ya 21 kuanzia mstari wa 25 hadi 29. Nasema hivi: hakuna mtu aliyenuia kutenda maovu mbele ya Mwenyezi Mungu kama Ahabu, ambaye alishawishiwa na Yezebeli mkewe. Alitenda machukizo kwa kuabudu sanamu za miungu kama walivyofanya Waamori ambao hapo awali Mwenyezi Mungu aliwafukuza mbele ya watu wa Israeli. Lakini Ahabu aliposikia maneno hayo, alirarua nguo zake, akajivalia gunia peke yake, akafunga, akawa analala na gunia na kwenda huko na huko kwa huzuni. Basi ujumbe huu wa Mwenyezi Mungu ukamjia Eliya wa Tishbe. Umeona jinsi Ahabu alivyojinyenyekesha mbele yangu. Basi kwa kuwa amejinyenyekesha, sitaleta yale maangamizi akiwa hai, lakini nyakati za utawala wa mwanawe nitaiangamiza jamaa yake Ahabu. Tumsifu Yesu Kristo. Generational curse. Ahabu amemkosea Mungu na amenyenyekea mbele zake Mwenyezi Mungu kuomba toba. Kumbukeni Mungu wetu ni Mungu mwenye huruma. Lakini sasa Ahabu aliomba msamaha kwa ajili yake peke yake. Ndio maana Mungu alisema kwa watoto wake huko mbele, kwa watoto wake. Nienda mbele ndio nitatekeleza. Sasa watoto wa Ahabu kwenye somo ambalo tumesoma siku ya leo wanaenda kukatwa vichwa au wamekatwa vichwa, lakini makosa ni ya nani? Ya baba yao. Makosa ni ya baba yao. Kuna mambo ambayo sisi tunapitia kama watoto, mambo machungu, mambo ya kutesa na kutuvuruga katika maisha, ya kutukosesha amani, ya kutukata vichwa kwa sababu ya makosa ya wazazi wetu. Kwa sababu watoto wetu wamepokea laana, generational curse, laana ya ukoo. Laana inatembea kwa watoto wetu. Watoto wetu hawakuhusika, lakini ni makosa ya wazazi wetu. Wazazi wetu wamefanya vitu vibaya, wengine waliua watu, wengine walinyang'anya watu mali, wengine walimwaga damu.
Wamefanya tu vitu za kuchukiza, wamefanya tu mambo machafu, na hata wenyewe wazazi wetu wenyewe wakalilia Mungu, wakaomba msamaha kwa Mungu, na bila kulilia na sisi watoto wao. Ndio maana sasa ukoo wote wa Ahabu unaenda kuangamia. Wewe fikiria tu watu kupanga kukata watoto wako vichwa na kuweka vichwa kwenye magunia, na linafanywa tu kwa upesi. Kukata watu vichwa na linafanywa tu kwa upesi, nakatwa. Kata vichwa kwa sababu ya makosa ya nani? Ya baba yao nani? Ahabu. Jamani, kuna laana ya ukoo. Ndio maana unaona familia zetu mara nyingi watoto wetu hawako vizuri, mara nyingi watoto wetu wanateseka, mara nyingi watoto wetu wanaumia, mara nyingi watoto wetu wanateseka, wanaumia katika maisha. Ni kwa sababu ya wazazi. Sisi wazazi, babu zetu walifanya vituko, walifanya vitu ambavyo havikumtukuza Mwenyezi Mungu. Walibeba laana wenyewe, walichota laana wenyewe kwamba sisi tuwe vizuri na hii laana ikafika kwa watoto wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Sisi tuwe vizuri na laana ikafika kwa watoto wetu. Ndio maana unaona watoto wetu wanaumia, ndio maana unaona watu wanateseka katika maisha yetu. Wazazi wetu wanaitisha nini? Laana kutoka kwa Mungu. Wazazi wetu wamefanya vitu ambazo zinafanya tupate laana. Nataka tupate laana. Tumsifu Yesu Kristo. Laana. Hata Yesu alipokuwa anasulubiwa, ukisoma Injili ya Mathayo 27 kuanzia kusoma mstari wa 24 na 25. Basi Pilato alipotambua kwamba hafanikiwi chochote na kwamba maasi yalikuwa yanaanza, alichukua maji akanawa mikono mbele ya ule umati wa watu, akasema, mimi sina lawama juu ya kifo cha mtu huyu, shauri lenyu wenyewe. Watu wote wakasema, damu yake na iwe juu yetu na juu ya watoto wetu. Hapo Pilato akawafungulia Baraba kutoka gerezani, lakini akamtoa Yesu asulubiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Pilato amesema vizuri, Yesu hana lawama, hana makosa, na ndio maana ananawa mikono. Alafu watu wanasema damu yake na iwe juu yetu na juu ya watoto wetu. Sasa mimi wanauliza watu walipokuwa wanasema damu ya Yesu, damu ya huyu Yesu ambaye wanaenda kumuua iwe juu yao na watoto, mbona si wangesema tu ikuwe juu yao peke yao? Mbona wanaingiza ndani watoto? Mambo mengine watu wanaposema wanafikiria ni kuongea tu. Ukishasema kwamba unataka hiyo laana iwe juu yako, hiyo damu ikuwe juu yako na juu ya watoto wako, itakuwa. Na mara nyingi laana hufuata kizazi. Hufuata kizazi.
Ndio maana watoto wanateseka. Hawa baba wameitisha laana ya damu, na iwe juu yao na juu ya watoto wao. Tumsifu Yesu Kristo. Generational curse. Sasa mara nyingi sisi huteseka katika maisha yetu. Mara nyingi watoto tunaumia katika maisha yetu kwa sababu ya wazazi wetu. Sasa angalia watoto wa Ahabu wanaenda kukatwa vichwa, wanaenda kukatwa vichwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya generation curse, laana ya ukoo ambayo inatembea. Na jamani, laana ya ukoo inatukula vizazi vingi, inatukula vizazi vingi. Mara nyingi wazazi wetu wamekubali laana wakifikiria ni mchezo. Wazazi wetu wamefanya vitu vibaya, ukiwauliza wanasema liwe liwalo. Wanasema liwe liwalo. Unaposema liwe liwalo, litakuwa kwa watoto wako, sio kwa watu wengine, kwa watoto wako, watoto wako. Fikiria watoto wako kuchinjwa vichwa. Unaposikia kukatwa vichwa, yani inamaanisha unapoteza ubinadamu, hautambulikani, hautambulikani katika jamii. Inamaanisha akili zako zimekatwa, maendeleo imekatwa, kichwa ndio kila kitu, kichwa ndio injini ya mtu. Kukuwa mtu bure katika jamii, mtu ambaye uko tu. Generational curse, laana ya ukoo, laana ya ukoo inatembea. Je, tutajuaje laana ya ukoo inatembea katika ukoo wetu? Kwanza, magonjwa inayofanana. Tunakuwa na magonjwa inayofanana katika jamii yetu. Tunakuwa na magonjwa inayofanana katika familia yetu. Pengine wote ni pressure, pengine wote ni sukari, pengine wote ni arthritis, pengine wote sijui ni nini. Magonjwa ya tumbo na vitu vingi, magonjwa inayofanana. Pili, tunakuwa kama tumepimiwa kiwango. Kuna mahali hatuwezi pita. Kama ni masomo huwezi pita, kama ni kazi huwezi pita hapo, kama ni mshahara huwezi pata zaidi ya hapo, ya mahali fulani mnafikishwa. Huwezi. Maisha inazunguka tu mahali pamoja. Vitabia fulani ambavyo sio vizuri ambavyo vinafanana, pengine za ulevi, Pengine za maisha ya kishetani, maisha mabaya, maisha ya usherati, vindoto mbaya mbaya, watu kutooa ama kutooleka, kutokuwa na mradi wowote katika mikononi mwako, ukianzisha chochote kinaisha. Vifo ambavyo havieleweki, watu wanakuwa wagonjwa siku moja siku mbili wameenda na wameenda hivyo. Roho ya watu kujinyonga, watu kukaa tu hawataki Mungu, hawataki kwenda kanisa, hawaendi mahali popote, wako tu. Ubishi ambao watu mnagombana, mnachukiana tu, hamuoni sababu. Muuliza mbona mnachukiana? Hata mimi sijui. Kuishi tu maisha ambayo haimtukuzi Mungu. Kwa hivyo ni kuomba Mungu, ni kuomba Mungu kwamba akasimame na kila mmoja wetu. Ni kuomba Mungu, kuomba Mungu kwamba atutetee. Maisha yako ya kifedha haiendi mahali. Ukipata ni kupata na kuweka kwa mdomo, haujijengi mahali popote. Alafu pia jamii inawachukia. Unapata tu hata jamii haiwataki, watu hawataki. Unashangaa, Father, mbona sisi watu hawatupendi? Maajali ambazo zieleweki, unapata accidents, watu wa familia wanapata maajali, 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 pengine ajali ambazo hata zieleweki. Hata mtu anakata mboga nyumbani, unajikata, unatembea barabarani, mawe inakupiga. Ajali ya barabara, ajali ya pikipiki, ajali ya gari, hizo vitu zinapata zinawafuata fuata fuata kila wakati. Tumsifu Yesu Kristo. Hizo sio ishara mzuri. Ndoto mbaya, vitu vichafu vichafu. Ni kuomba Mungu atuondolee hizo vitu zote mbaya. Ni kuomba Mungu atufungulie njia. Ni kuomba Mungu atupe amani. Ni kuomba Mungu atuondoe. Tutajitoa namna gani kwenye laana ya ukoo? Tumsifu Yesu Kristo. Kujitoa kwenye laana ya ukoo, simama na sadaka yako. Sadaka ambayo itaenda kupigana na ile sadaka ambayo watu walitoa, ama kufuta ile damu ambayo ilimwagwa, mambo mengi ambayo ilifanywa. Kuondoa mambo yote, simama na sadaka yako mwenyewe. Ndio naangalia unasema kweli mambo ambayo tunapitia, lazima tusali, lazima tutoe sadaka, na nitatoa kiasi fulani sadaka yako. Jitenganishe na vitu ambazo baba zetu, mababu zetu walifanya. Mimi na babu yangu, baba yangu nakutambua kama mzazi wangu, lakini nakataa kuunganika na nia zako mbaya ambazo ulikuwa unanyanyasa watu, ulikuwa unaua watu, ulikuwa unanyang'anya watu mashamba, ulikuwa unafanya nini. Najitenga nazo. Jikate, jitenganishe nazo. Maombi ya fire. Tunapoitisha maombi ya fire, tunaposali maombi ya fire, Mungu anafungua njia. Tunapoitisha maombi makubwa kutoka altari ya Mwenyezi Mungu, Mungu anatuondoa kwenye hizi vitu. Mtumainie Mungu kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Mtumainie Mungu kabisa.
Omba misa, ambia Father, nisomee misa ya kunitenganisha na maaltari, ya kunitenganisha na laana ya ukoo ambayo inanitesa. Father atakusomea misa. Tenda matendo mema, ifute matendo mabaya ambayo wazazi wako walikuwa wanafanya. Wazazi wako walikuwa wachawi, walikuwa nini? Na sasa anza kutenda mambo mema mazuri, ikafute, ika cancel hizo vitu vichafu ambazo wazazi wako walikuwa wanafanya. Soma neno lake Mwenyezi Mungu, itisha damu ya Kristo kila wakati, sali, sali na rozari, funga na kusali, kuwa na novena, kuwa na roho mzuri, roho safi. Roho mbaya ambayo wazazi wako walikuwa nayo ikafanya laana ikaingia kwako. Kuwa na roho mzuri, roho ambayo inamtukuza Mungu, roho ambayo inaleta watu wengi kwake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo tutazame kwenye watoto wetu. Hatutaki watoto wetu wauawe, hatutaki watoto wetu wapoteze, hatutaki watoto wetu wakuwe na maisha machafu, maisha mabaya kwa sababu yetu. Tusimame kwenye njia za Mungu, tutende mema kila wakati, tusali tukimtumainia Mungu. Naamini Mungu anaenda kutenda na atatenda muujiza mkubwa ndani ya maisha ya kila mmoja wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tusali. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa somo ambalo umetupa. Nakushukuru kwamba umetufundisha kutokana na mauaji ya watoto wa Ahabu. Umetufundisha maneno ya laana ya ukoo ambayo inafuatilia vizazi vyetu. Mungu, tunapitia mambo mengi, magonjwa, ndoa hazina amani, ufukara, umaskini. Tunapitia mambo mengi, tunapitia mambo mengi ambayo ni kwa sababu imesababishwa na laana ya ukoo ambayo inatuandama. Watoto wetu hata washiki masomo shuleni, watoto wetu hata wanaiga vitabia ambazo sio mzuri kwa sababu ya nguvu za laana ya ukoo. Mungu, tunajitenganisha na aina yote ya laana ambayo ilikuwa imetamkwa juu yetu. Tunajitenganisha na laana ambayo tulikuwa tumeirithi, tumeipata kutoka kwa wazazi wetu, kutoka kwa babu zetu. Laana ambayo ilikuwa inatembea kwenye ukoo wetu, tunajitenga nayo. Kwa sababu ya laana, watu wamekuwa wagonjwa, magonjwa imetutesa, magonjwa imetusumbua kwa njia moja nyingine. Mungu katuweke huru. Mungu katutetee na katupiganie katika maisha. Tuondolee laana ya ukoo. Tuwekee baraka katika mikono za kila mwana Padre Pio. Sisi wenyewe tunaumia, hata watoto wetu wanaumia. Pengine hata hatujui wazazi wetu walifanya nini, lakini kupitia kwa vitendo zao wakaitisha laana ambayo inatutesa, inatembea katika kizazi chetu. Mungu, damu yako iko na uwezo. Tunaitisha damu takatifu Yesu Kristo ikafute laana. Magonjwa inatutesa, nguvu za giza zinatusumbua, vitu vingi zinaharibika katika maisha yetu. Hatuoni maendeleo katika mikono yetu. Kumbe tunasumbuliwa ama tunafuatiliwa na hii laana ya ukoo. Hatutaki tukatwe vichwa, hatutaki tufanyiwe vitu vibaya, tudhulumiwe kwa njia moja nyingine. Mungu, simama tu na sisi. Mabaya inatuachilia, mabaya inatuachilia. Neema za Mungu zifanye kazi. Kule ambako tulikuwa tunateseka na magonjwa na vitu za giza kwa sababu ya laana ya ukoo, tunaicancel katika jina takatifu la Kristo. Mungu, tunafuta laana, tuwekee baraka, tuwekee uponyaji.
afya mzuri mwili na roho, ndoa nzuri, amani, ushindi na miujiza yake Mwenyezi Mungu iendelee kutendeka katika mikononi mwetu. Mungu, tunakutumainia wewe, tunakusadiki wewe. Tulinde na utukinge na mabaya yote ya shetani. Mungu kanene na katende katika maisha yetu. Usituache tuteseke, usituache tuumie. Njia zifunguke. Chochote ambacho kilikuwa kimefungwa katika maisha yetu kwa sababu ya laana ya ukoo, tumeicancel katika jina takatifu la Kristo. Mungu katuimarishe. Mungu katubariki. Tunajiunganisha na ukoo wa Kristo, ukoo ambao haujalaaniwa. Tupokee amani na neema nyingi kutoka mikono zake Mwenyezi Mungu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru Padre Pio kwa maombezi yake. Fikisha majina zetu kama wana Padre Pio kwa altari ya Mwenyezi Mungu. Laana yote ambayo ya ukoo ambayo ilikuwa inatufuata kutoka kwa wazazi wetu, kutoka kwa mababu zetu, tutenganishwa nayo na tuanzishe kizazi mpya ambacho hakina laana. Watoto wetu wasibebe laana, watoto wetu wasibebeshwe laana. Watu wawe vizuri na wawe vizuri kabisa. Mama Bikira Maria, endelee tu kutuombea, tuombee amani, tuombee nguvu na tuombee mazuri kutoka kwa mikono zake Mwenyezi Mungu. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe usiku wa leo, tuvunje laana ambayo inaweza andama watoto wetu, inaweza andama kizazi chetu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo, wana Padre Pio, maombi yetu ya leo ni ya kuvunja na kukataa laana. Jitathmini, angalia familia yako, angalia ukoo wako, angalia vile mnaishi, utajua kweli sisi tuko chini ya laana, lazima tuvunje hii laana ituachilie tuweze kuishi vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana, Mungu azidi kuwalinda. Ni Father Aga, nawapenda.